Tunafahamu kwamba siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo kunakuwa na mikusanyiko mikubwa sana ya ibada, na serikali haijatoa maelekezo mahususi ya kusitisha watu kufanya ibada. Sisi ombi letu kwa wale ambao watakwenda misikitini siku ya Ijumaa, wa Sabato ambao watakwenda makanisani Jumamosi, na wale ambao watakwenda makanisani pia siku ya Jumapili, ni vizuri mkazingatia maelekezo na miongozo yote ya afya. Tuhakikishe kwamba kwenye misikiti yote, kwenye makanisa yote kunakuwa na vile vimiminika kwa ajili ya kunawa ili kuweza kujikinga na virusi vya korona. Mnaweza mkatumia chlorine kwa mujibu ambavyo wataalamu wamekuwa wanaelezea, au tukatumia zile sanitizer ambazo zinapatikana kwenye maeneo mbalimbali, au tukawa na maji na sabuni kuhakikisha kwamba kila muumini anayeingia kwenye msikiti au kwenye kanisa anakuwa ameweza tayari angalau kujihadhari na virusi hivi vya korona. Nidhani niseme hayo, na ni imani yangu kwamba viongozi wa dini mtaweza kuzingatia miongozo hiyo ya wataalamu wa afya, lakini mtatusaidia pia kutoa elimu kwa wananchi ambao wanakuja kwenye makanisa yenu na kuhakikisha kwamba mnawasisitiza kwamba waendelee kuheshimu na kuzingatia miongozo mbalimbali inayotokana na Wizara yetu ya Afya na wataalamu wa afya Tanzania na duniani.